E bana, it's another beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa Bongomedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja stori kubwa ambayo na kusogeza rena kutokea hapa Bongomedia1 is all about ujio wa ngoma mpya kati ya mtu mzima Alikiba featuring TommyFlavour aka Young King au Scorpion kutokea pale KingsMusicRecords. Bana, kwa wale mashabiki wote wa lebo ya Kings Music bana, kaeni mkao wa kula, kwa sababu kuna ujio wa ngoma mpya au kolabo mpya kati ya mtu mzima Alikiba featuring TommyFlavour. Ngoma inakwenda kwa jina la Kisu Kikali. Hii ndio ngoma ambayo anytime itaenda kudondoka kwenye digital platform zote za kuuzia mziki duniani, na ni moja ngoma ambayo mpaka this time wameenda kushoot video ya ngoma hii huko nchini South Africa. By the way, unafahamu ya kwamba mtu mzima TommyFlavour, Ken Guitar, producer Yogo on the beat, pamoja na mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. This time around ni kwamba wako huko nchini South Africa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilimpeleka mtu mzima Alikiba kule nchini South Africa ni pamoja na kufanya kolabo zake, ambapo kuna baadhi ya kolabo ambazo mtu mzima Alikiba anahusishwa huenda akarelease before mwaka haujaisha, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho kimempeleka huko ni pamoja na hii project ambayo nimekwambia inafahamika kwa jina la Kisu Kikali, ambapo ni kolabo ya mtu mzima Alikiba akiwa amemshirikisha mtu mzima TommyFlavour aka Young King au Scorpion. Lakini pia kama utakumbuka walienda na producer Yogo on the beat pamoja na mtu mzima Kenny Guitar. Bana, KingsMusicRecords design fulani kumepamba moto kwa sababu unakumbuka kwamba meneja Aidan kutokea pale Kings alituahidi ya kwamba before mwaka hujaisha zitaachiwa ngoma tatu tatu kwa kila msanii ambaye anapatikana ndani ya lebo ya KingsMusicRecords. Nazungumzia mtu mzima AbduKiba aje na ngoma zake tatu, na mpaka this time amesharelease ngoma yake moja. Speak about ngoma ya Aje aliyomshirikisha msanii Richieree all the way from 001, ikimaanisha kule Mombasa nchini Kenya. Lakini pia bado ngoma zake mbili ambazo very soon ataenda kudondosha. Lakini pia tuna mtu mzima TommyFlavour before mwaka hujaisha huenda naye pia akarelease ngoma yake mpya by the way. Lakini pia tuna mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, na pia atarelease ngoma zake tatu. Haya ni maelezo ambayo yalitolewa na meneja wao anayefahamika kwa jina la Aidan Chali kutokea pale KingsMusicRecords. Lakini good news ni kwamba habari njema kwa mashabiki wote wa lebo ya Kings ni kwamba kuna ujio wa ngoma hii mpya kati ya Alikiba featuring TommyFlavour. Ngoma inakwenda kwa jina la Kisu Kikali. Hii ndio project mpya ambayo mashabiki wengi for this time wanaisubiri kwa hamu, na imekuwa ni habari kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka this time, kwa sababu ukipita huko hii ngoma ya Kisu Kikali tayari imeshakuwa ni hit song hata kabla haijatoka, kwa sababu unafahamu mtu mzima Alikiba anavyokutana na msanii TommyFlavour balaa lake linakuweje. Utakumbuka kwamba wawili hao wameshakutana kwenye ngoma ya Umukwano, moja ngoma ambayo mpaka this time inafanya poa sana kwenye zile platform mbalimbali za kuuzia mziki duniani. Nazungumzia kule Audiomack, ngoma hii ina total stream zaidi ya 700,000, lakini pia ukizungumzia kule Boomplay pia inafanya vizuri, lakini pia ukizungumzia YouTube ni ngoma ambayo tayari ina watazamaji zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa YouTube. So ni ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa mtu mzima TommyFlavour, na hii ni baada ya kumshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba. Na ukizungumzia mtu mzima TommyFlavour aka Young King, tunazungumzia msanii ambaye ni fundi sana katika swala nzima la uandishi, lakini pia anaandika mashairi makali sana. Ukizungumzia ngoma kama Sohoti Mwamba Kachola, lakini pia ukizungumzia ngoma kama Dodo, of course miongoni mwa mtu ambaye alihusika ndani katika uandishi kwa asilimia 100 ilikuwa ni mtu mzima TommyFlavour aka Young King. Lakini pia ukizungumzia ngoma kama Mediocre, by the way hajahusika mle ndani, lakini ngoma kama Sohot imechorwa na mtu mzima TommyFlavour aka Young King Na mtu mzima Alikiba. Ukizungumzia ngoma kama Umukwano ameandika mwenyewe mtu mzima Tommy Flavour. Ukizungumzia ngoma kama Dodo ameandika mtu mzima Tommy Flavour akishirikiana na mtu mzima Ali Saleh Kiba. So Tommy Flavour ni miongoni mwa msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana, na ukizungumzia wasanii ambao wamekuwa wanaandika mistari mikali, ngoma kali, lakini pia ngoma ambazo zimekuwa ni hit song, tunamzungumzia mtu mzima Tommy Flavour aka Young King, kwa sababu unafahamu ya kwamba before Tommy hajatoka alikuwa ni mwandishi na aliwaandikia wasanii baadhi ambao ngoma zao zilipotoka zilikuwa ni hit song na zilikuwa ni ngoma kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini mwisho wa siku tukaja kufahamu ya kwamba mtu mzima Tommy ni mzuri katika uandishi, lakini pia ni mwimbaji mzuri. Lakini pia huyu mtu mzima Tommy Flavour, lakini pia bado naye ni producer, so ni msanii ambaye anaweza kuproduce muziki, anaweza akaimba, lakini pia ni mwandishi mzuri wa mashairi makali. Lakini pia ukimzungumzia mtu mzima Alikiba, basi wewe unafahamu BALAA lake umwamba. Ni mshikaji ambaye ana game kwenye game ana miaka 18, so BALAA lake limekuwa ni BALAA kubwa na sio kitoto. Ukimzungumzia Alikiba unamzungumzia icon wa Tanzania. Ukizungumzia wasanii ambao ni wakali, wamefanya ngoma kali, hit song nyingi, lakini pia wanasikika na wenye fan base kubwa, hatuwezi acha kumtaja mtu mzima Alikiba all the way from nchini Tanzania, East Africa na hata barani Afrika. So naamini collab hii ya Alikiba featuring Tommy Flavour maarufu kama Kisu Kikali, by the way itakuwa collab kubwa sana. So tukae mkao wa kula kusubiria ni nini ambacho kitaenda kuhappen baada ya ngoma hiyo kuweza kutoka official. Lakini pia kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba tayari na video ngoma hii itafanyikia huko huko nchini South Africa. So watarudi Bongo wakiwa wameshakamilisha kila kitu, kwa sababu video itafanyika huko nchini South Africa, lakini pia audio ngoma hii tayari inafanyika huko huko nchini South Africa wakiwa na producer wao Yogo on the beat. Bana, hiyo ndo habari njema kwa mashabiki wote wa lebo ya KingsMusicRecords, kwa sababu mmekuwa na kiu ya muda mrefu kumsikia mtu mzima Alikiba akija na ngoma mpya. Sasa kaeni mkao wa kula, kwa sababu a new song very soon itaenda kudondoka. Cha msingi tu ni kutembelea zile akaunti zake za social network kumfuatilia kwamba ni lini mzigo huu utaweza kudondoka official.